Karibu Tuzo Online.
Asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Wakati kiungo Mzamiru Yassin akiongeza mkataba katika klabu ya Simba mpaka mwaka 2024, zipo taarifa ambazo tumekuja kukuletea hapa kuhusiana na striker kutoka pale Vipers Cesar Manzoki. Klabu ya Simba ipo kwenye wakati mgumu kuhakikisha kwamba inamalizana na striker wa Vipers Cesar Manzoki ambaye mkataba wake umebaki miezi miwili, huku miamba hiyo ya Uganda ikigoma kumwachia ikidai shilingi milioni 100. Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kuungana na kikosi cha Simba kilichoweka kambi nchini Misri kujiandaa na msimu ujao 2022-2023, lakini hadi sasa mambo yamekuwa magumu. Kigogo mmoja kutoka ndani ya klabu ya Simba aliweza kuzungumza na nimnukuu kile ambacho ameweza kukisema. Manzoki ni miongoni mwa wachezaji ambao tumemalizana naye na tayari alishasaini mkataba. Changamoto kubwa ni kwa upande wa waajiri wake wa zamani Vipers ambao wamegoma kumwachia kutokana na kubakisha miezi miwili kwenye mkataba wake, huku wakidai fedha kubwa ambayo haiendani na muda aliobakisha hapo. Kwa sasa tunafanya taratibu zote kuhakikisha suala hili tunalimaliza, ikiwezekana kuwasiliana na FIFA ili mchezaji huyu aungane na wenzake kambini, kwani muda unazidi kwenda. Sisi tulishamalizana naye kila kitu, kilichobaki ni yeye kumalizana na waajiri wake. Hivyo sisi kama uongozi tunaendelea na utaratibu kuona suala hili linaisha kwa wakati, na kama ikishindikana basi FIFA watalimaliza. Kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na stori hiyo ya Manzoki na usajili wake katika klabu ya Simba, lakini pia na jingine kuhusiana na kiungo punda Mzamiru Yassin akiongeza mkataba ambao utamweka katika klabu ya Simba mpaka mwaka 2024. Tuambie kwenye comment section hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.